Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta abdahu min shari'ati al-muhammadiyah turkan wadiha litalab al-ankihatu al-mardiyah wa ahalla lana min al-halali bin nasihi al-ayat al-qur'aniyah wa min a'ma'i aw ma malakat aydina min atayatihi as-saniyah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tudkhilna biha jannatika al-aliyah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث إلى كافة الفراق العربية والعجمية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أبا القاسم يا رسول الله. والله ما طلعت الشمس ولا غربة إلا وحبك مقرون بأنفاسه، ولا جلست إلى قوم يحدثهم إلا وكان حديثك بين الجلاس، ولا رفعت الكأس من ظمأ إلا وجدت الخيال منك في الكاس. أحب النبي وأصحاب النبي وأزواج النبي وذريات النبي هداة الأنام، وإني لأرجو بحب له من الله العافوة وحسن الختام. اللهم احسن ختامنا جميعا يا رب العالمين، آمين آمين. ثم أما بعد. Ama hakika kwa hakika, kwa dhati heshima ya hakika, baada ya kumshukuru rais wa viumbe, malaika, majini, wanadamu, wanyama na wadudu vilivyokuwa ndani ya ardhi saba na juu ya mbingu saba, ambaye ni Allah subhanahu jalla fi ula wa thana. Na tukiziomba rahma na amani zimwendee mwalimu wa walimu, profesa maprofesa, imamu al-anbiya wa rusuli, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watizamaji, ndugu zangu watukufu wa Islam mliotukuka na kutakasa katika imani sahihi ya Kiislamu, leo hii somo letu linazungumzia anwani yake awaiq zawjiyya. Awaiq zawjiyya, likulli shay'in hawaiq. Awaiq zawjiyya kwa maana challenge, changamoto ndani ya ndoa au changamoto za ndoa. Maulama wanazuoni wa fani ya mantiq kwa maana ya logic wanasema likulli shay'in awaiq, kwa kila jambo lolote basi linakuwa na changamoto yake. Nikaamua kuchagua mada hii sahih ya awaiq zawjiyya, changamoto, the challenges of marriage, changamoto za ndoa au almishkilatu azawjiyya. Maulama na wanazuoni wengi na maprofesa, madaktari duniani kwa ujumla, wasiokuwa Waislamu na Waislamu wamezungumzia sana swala zima la marriage, swala zima la ndoa na challenges pamoja na changamoto zake. Lakini leo kwa mukhtasar tunazungumzia changamoto za ndoa. Nini maana ya ndoa? Ndoa kwa mujibu wa kanuni na sheria ya dini ya Kiislamu ni makubaliano ya kati ya mwanamke na mwanamume kwa imani ya dini yao, wakaungana katika utaratibu wa imani ya dini yao ya Kiislamu, kwa maana ya mahali, walii na mwozeshaji na ndugu jamaa na hali kadhalika. Ni makubaliano ya kisheria, ni khiari ya mwanamke na mwanamume. Ndoa ni taasisi yenye kutengeneza familia, yaani mtoto, mjukuu, kijukuu, kilembwe na kinyeng'enya. Ndoa ni taasisi yenye kutengeneza mahaba wal mawadda wasurura. Ndoa ni taasisi yenye kutengeneza maendeleo ya kifamilia, kiuchumi, kinadharia, kielimu, kisaikolojia na katika mtizamo muonekano mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndoa ni taasisi ambayo yenye huruma. Katika surati Ar-Ra'd, Mwenyezi Mungu kipengele cha mwisho pale aya nambari 30 mwisho akasema mawaddatan wa rahma. Ndoa inatengeneza mawadda. Mawadda ni mapenzi ya ndani kabisa. Waingereza wanasema real love, mapenzi ya ndani kabisa ya ukweli. Wa rahma kwa maana ya huruma, unamhurumia mwenzio, humjui hakujui, lakini maadamu umemwoa na yeye kaolewa, anakuwa na rahma. Ulama wengine mufassirin wakasema arrahma kwa maana ya watoto wenye rehma na wenye baraka. Ndoa ni taasisi ambayo inajenga heshima na haiba katika mtizamo wa maisha ya mwanadamu. Huolewe na huoe, umekuwa baligh mukallaf, unajielewa, unajitambua, una sababu za kutafuta riziki, oa, haina haja ya utajiri. Umebaligh mukallaf, umetulia kisiha, mwanamke uolewe ndio heshima, uolewe. Degree, mapesa, bachelor, masters, haya mambo mengine havina mahusiano katika Bahari ya ndoa. Ilmu, jamia, thanawi, kulia, si doktori, mufti, havina mahusiano na masala ya ndoa. Ndoa ni heshima tukufu ambayo iko ndani ya misingi ya dini ya sheria ya Kiislamu. Kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yenye maana nzuri na yenye heshima, maneno ambayo yanastahiki kuandikwa na wino wa dhahabu. Anasemaje mtukufu wa daraja? Anasema annikaha sunnati, ndoa na yule mwenye kuoa na kuolewa ni ndio mwenendo wangu na ndio tabia yangu, mafundisho yangu. Wa man raghba ani sunnati falaysa minni, atopinga pasipo sababu za kisheria na za kimsingi, sababu zake tu ima dharau, ima kiburi, ima mzinifu sana, ima na pesa sana, ima wanaume wote anawaona wabaya, wanawake wote anawaona wabaya, basi falaisa minni, huyo si katika umma wangu, sio katika jamii yangu, na sio katika watu ambao wataombewa dua ya shufaa siku ya Kiyama. Na mimi kapinga kanuni na sheria za kimsingi pasipokuwa na hoja kimsingi. Leo katika tatizo ya changamoto, awaik, challenge za ndoa zinazowakumba watu wengi wa kileo, vijana wa kisasa, sio wale wa zamani, watu wa kisasa sio wale wa zamani, ni kukurupuka. Leo watu wanaoana mke Google, mume Google, mchumba Google, mchumba Google, mchumba Facebook. Haya mambo hakuna. Ndio maana ndoa zinakuwa hazidumu. Hakuna mume Google wala mke Google, hakuna mke Facebook wala mume Facebook. Lazima mfate utaratibu wa kisheria, umjue akujue, umtambue akutambue, hujue ameishi vipi, ana silka gani. Hili ni jambo la kimsingi namba moja. Namba mbili ni kuangalia afya zenu. Huyu anaokuoa na kuolewa ana afya njema ya kiakili, ana afya njema ya maradhi, hana maradhi maambukizi, si ukimwi tu, maradhi yako mengi. Kuna human virus papilloma, kuna syphilis, kuna gonorrhea, kuna maradhi ya mental diseases, maradhi ya kiakili. Haya mambo lazima uyajue kwa research. Na ndio maana wazazi wa zamani, wazee, walikuwa wanampeleleza yule mwanamume na binti kitabia na maradhi kama haya. Hili nalo ulielewe vile vile. Anaweza mtu akawa na pesa kila kitu, lakini ana mental diseases, ana maradhi ya kiakili. Namba tatu vile vile utambue na akhlaq, tabia, tarbia, amelelewaje, kakulia wapi, kalelewa namna gani, mazingira gani. Jambo la kimsingi umfahamu mchumba wako wa kike na mchumba wako mwanamume, tarbia na akhlaqi alizokuwa nazo, ili baadaye msije mkasumbuana. Jambo la nne vile vile, baada ya akhlaqi, dini. Dini hanayo? Uislamu anaujua mwanamke? Uislamu anaujua yule mwanamume? Anaheshimu kanuni za dini za Kiislamu na misingi? Unaweza ukamwona mandhari yake mazuri, na watu wengi leo wanahukumu mtu akiswali sana swala tano, akivaa kofia, akiwa na sigda, anaitwa ustadhi, anaitwa shekhe, bila kumjua na bila kumtambua. Kwa sababu ya swala tano tu anamhukumu huyu ni taqiyu ama taqiya, mcha Mungu wa kiume wa kike. Ni makosa, khata. Lazima umfanyie bahth, umfanyie research ya kutosha. Hili nalo jambo la kimsingi, uelewe dini ya ule mtu ili baadaye asije kukuletea madhara kwenye maisha ya ndani ya ndoa. Usihadaike na mavazi na mtazamo wa mtu, hadaika na uchamungu wake na dini yake sahihi aliyokuwa ndani ya moyo wake. Hii itatusaidia katika maisha ya leo. Jambo la nne ni swala zima la uchumi, financial ability. Huyu anaokuoa ana shughuli ya riziki ya halali, ana asbabu za riziki za halali. Hatukatai mtu anaweza akaoa ana pesa na ana maisha, lakini lazima uwe na maisha, ni vyema. Mke anataka kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kutibiwa, anahitaji kuthaminiwa, anahitaji, kuna misiba kwao, kuna harusi kwao, michango na hali kadhalika. Kama hauna kazi kabisa, unasema Allah ataleta, Allah analeta, analeta wapi sasa? Hiyo riziki inaleta wapi bila kuwa na asbabu? Haya ni makosa vile vile. Swala zima la kiuchumi ni swala la kimsingi kwenye maisha ya ndoa, ili kuondoa changamoto na kero zinazosumbua leo katika masala ya kiuchumi, hususan mashehe kama sisi, maustadh na watu wengine, tufanye kazi riziki za halali tuweze kumudu changamoto za maisha na kumudu familia zetu katika maisha yenye saada, furaha na maisha yenye amani, ili kupunguza changamoto ambazo hazina msingi. Jambo lingine la tano ni maelewano mema, mahusiano ya love affairs, uhusiano wa kimahaba, communication in love affairs, mawasiliano katika mahaba yawepo, salamu, kujuliana hali, kumjua mwenzio ana maradhi, kaamkaje, heshima na adabu itawale kwenye maisha ndani ya nyumba pamoja na nje vile vile. Leo mtu mwanamke anatoka bila ruhusa mke wa mtu, na mume anatoka bila kumwambia mkewe kama anaondoka. Haya ni makosa, si katika tabia njema. Lazima mkae, muagane, mpeane taarifa, wapi unakwenda, unaenda kufanya nini, muda gani utarejea. Na kama utakuwa una dharura, unapasa kumfahamisha mumeo, unapasa kumfahamisha mkeo. Mawasiliano ni jambo muhimu.
Ya mahaba na mawadda ndani ya maisha ya ndoa, ili ndoa yenu iwe salama na muwe na muamala mwema katika maisha yenu. Leo kuna balaa, mume aminuna, mke kanuna, mume mbabe, mke mbabe, mke ana mdomo, mume ana mdomo. Maisha haya si maisha mema, mnakuwa hakuna adabu, hakuna heshima, hakuna mahaba. Na ndio maana utakuta kwa asilimia 78, utafiti niliofanya mimi binafsi, wanandoa wengi leo wanaishi kwa sababu ya mizaa, kwa sababu ya maisha ya njaa na ukata wa maisha utata basi. Lakini wengi hawapo kwenye mahaba wala mawadda na ile huruma kwa waume zao na kwa wake zao, jambo ambalo ni tatizo na jambo ambalo si zuri. Usiishi kwa sababu ya watoto, eti nimezaa nitaenda wapi? Eti mimi nina maisha magumu, nitaanzaje maisha? Nitafanyaje? Wacha nivumilie, nishakata tamaa. Ni makosa na utapata dhambi katika hilo, ewe baba na wewe mama, kama unaishi kwa mkeo na mumeo kwa nia kwamba nitafanyaje, itakuwaje? Ishi kwa mahaba, kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhisha vile vile mke wako na mume wako, ili muishi katika hali ya mahaba, sio kwa sababu ya njaa, maisha magumu, au kwa sababu unaishi kwa sababu ya watoto. Hizi ni changamoto namba 5 ambazo zinasumbua kwenye maisha ya ndoa. Inshallah thumma inshallah, kwa mada ya pili tutakuwa na mwendelezo na tutaendelea kufafanua changamoto awaiqu zawjia, almishkilatu zawjia. Wabillahi tawfiq.